Hello, mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Here Given Mashishanga speaking. Lakini leo zitakuwa siko peke yangu katika meza ya stories za town. Niko na
Catherine Kahabi, you can call me CK.
Okay, moja kwa moja tunaenda kuzungumzia kuhusu issue ambayo imekuwa ikileta contradiction hasa kwenye mitandao ya kijamii na watu mbalimbali kutaka kujua hasa kuhusiana na ndoa ya Majizo pamoja na Elizabeth. Ilikuwa ni mwezi wa ngapi vile Catherine kwamba ilikuwa harusi ifanyike?
Kwanza wakati Majizo amemuengage Lulu, amemfanyia surprise. Yes, wakati wa halfa fupi ilikuwa ikifanyika kwa watoto wa Majizo, lakini alikadhalika na mdogo wake yule wa kiume Lulu ya akaamua kumsurprise na kumvisha pete ya uchumba hapo mwaka jana Disemba.
Okay.
Lakini kwa habari ambazo zilitufikia mezani kutoka kwa watu wa karibu na hasa kwa upande wa pande zote mbili kwamba kabla ya Krismasi, kula Krismasi kwa maana 2018 tarehe 25, kabla ya hiyo tarehe basi Lulu na Majizo wataweza kufunga ndoa, huku tuko tukiona harakati za hapa na pale kwa mwenyekiti wa kamati ya harusi ya Majizo, namzungumzia Mheshimiwa yes Paul Makonda.
Mkuu wa mkoa Paul Makonda. Yeah.
Yeah, sasa kuna utata ambao umeibuka sasa, tunahisi labda mambo yanafanyika basi chini chini kwa hii hali ya sintofahamu. Vipi Given, imekaaje?
Okay, hiyo bana ni baada ya tarehe 1 mwaka 2019, nazungumzia saa 6 usiku ambapo watu wengi walikuwa wamekaa tension kupokea mwaka 2019. Lulu kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti picha lakini ikionyesha kama ni sherehe kama shangwe fulani hivi, lakini akawa ameambatanisha na ujumbe uliokuwa ukisomeka hivi: mwaka 2019 ukawe wa baraka, kuzidishwa, kumiliki, kuongezwa roho na mwili, na zaidi ya yote ukawe mwaka wa kuendelea kuona ukuu wa Mungu kwetu sote. Happy New Year. Lakini bana, hii hapa haikwenda hivyo hivyo. Unajua kuna wale watu ambao wanapenda kucomment wakiona posti fulani zikiendelea. Namzungumzia Babu Tale.
Yes, manager wa Diamond Platnumz.
Babu Tale bana ya alishuka pale chini akawa amecomment kwamba tatizo mmeanza kula fungate kabla.
Yeah.
Sasa hiyo baada sio mambo ya kwenda kwenye atupoi atuboi, tutataka fungate liendelee. Akawa amemtagi Majizo, lakini pia akawa amemtagi Elizabeth Michael. Lakini Eliza bana akaona isiwe tabu kwa sababu mimi si nimetolewa mahali bwana na pete ya uchumba nimevalishwa.
Yes.
Akawa amedrop pale akawa amemjibu Babu Tale kwa kusema kwamba kasome Biblia kama Mkristo ukishalipiwa mahari ni mke. Akawa ameweka vi-emoji vya kucheka hivi.
Okay, Given. Tukiachia hiyo siku ya jana tarehe 5 mwezi wa kwanza 2019, kuna swala ambalo limeibua hali ya sintofahamu baada ya mwenyekiti wa kamati ya harusi ya maandalizi ya harusi ya Majizo pamoja na Lulu, namzungumzia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, alipoposti picha ambayo ilikuwa ikionyesha MC Pilipili akimvisha pete ya uchumba. Yes, tukimpokea wifi yetu mpya huyu Baba Kegan, akaposti kwenye akaunti yake ya Instagram akaandika picha akaandika comment hii ikiambatanishwa na picha ya MC Pilipili kwamba sipati picha wale waliotuacha wanavyokutazama. Mmoja eti anasema unaigiza. Na kuomba MC Pilipili umsaidie na Diamond Platnumz, kwani yeye kila tarehe ikikaribia anasogeza mbele. Ona anavyomsubiri Rick Ross aje sasa, sijui ni harusi au tamasha. Heri ya Majizo ameamua kufungia China. Narudia hapo Given, umeelewa vizuri kwamba heri Majizo kaamua
Okay, yeah. Ameamua kufungia China.
kufungia China, imeshafungwa tena.
It means kwamba imeshafungwa. Okay.
Akamalizia kwamba sasa tunasubiria send off huku balaa alipo kwa Lemutuz Super Brand, kila siku anaachwa. Yani kimsingi mji huu ndio pekee watu wanaanza honeymoon kabla ya kufunga ndoa. Mtazamaji wa Global TV, iposti angekuwa ameiposti mtu kama Given, mtu kama Alikiba, mtu kama Catherine, mtu kama watu wote tu, hata kama ni wasanii wenzake, nadhani isingeleta hamsha hamsha fulani hivi, lakini kwa kuwa ameiposti Makonda ambaye ndiye mwenyekiti wa maandalizi ya kamati hiyo ya harusi ya Majizo na Lulu, kwamba hii tunasemaje, tayari ameshatuthibitishia ndoa.
Yeah. Yeah, kwa sababu amesema, unajua kuna ile lugha Catherine, tumesoma Kiswahili kwamba afadhali yeye ameamua kufungia
Yes, yes.
China ameamua, kimeshafanyika.
Ameamua, it means kwamba kitendo kimeshafanyika. So hatuoni mapicha picha manini kama ambavyo tumezoea kwamba kitu kizuri, of course ndoa ni kitu kizuri, lakini kumekuwa na maneno tena ya chini chini yakiendelea kwamba Lulu kweni kwake hawamtaki na nini, kuna vitu kama hivyo.
Yes, vitu kama hivyo, mambo ya kuvutana.
Kwa hiyo hapo inakuwa inaleta kitu fulani ambacho hakieleweki kwamba je, kwa sababu kweni kwake Lulu hawamtaki ndio maana ameamua kufungia China. So sisi tunasema kama kweli harusi imefungwa basi Mungu atukuzwe, kwa sababu ni jambo zuri na jambo lenye baraka.
Yes.
Lakini bana, kwako Diamond Platnumz, mjumbe kutoka kwa Mheshimiwa Paul Makonda, mambo ya kusogeza mbele tarehe zinapokaribia bana, tunasubiri kwa hamu Bwaba pamoja na Tanasha kama ambavyo wameweza kutuchana.
Kwamba unasogeza mbele. Lakini pia tunamwombea pia Lemutuz kwamba yeye kila mara anaachwa, maskini ya Mungu, pole Super Blunt.
Lemutus ya
Lakini Mungu naye atakukumbuka kwa namna moja ama nyingine. Lakini mimi nadhani Majizo, kama ni kweli mmefunga ndoa, haina haja ya kuficha ficha, wewe mtufiche, kwa sababu Lulu yes ni kioo cha jamii, anapendwa na watu na fans, watu wengi wanapenda kuona vitu kama hivyo.
Ya, ni kweli ya.
So
Basi sisi tusikie kutoka kwako kuhusiana na ndoa ambayo imefungwa nchini China kama ambavyo ameweza kusema mkuu wa kamati Paul Makonda. Wewe unazungumziaje kuhusiana na issue hii hapo? Unaweza ka drop comment yako hapo chini. The next time sisi tutapita nayo kama kawaida ili kuangalia wewe unawaza nini kutokana na kitu ambacho kimeendelea ama kitu ambacho kimetokea.
Yes, lakini pia ili usiendelee kupitwa na exclusive kama hizi habari mbalimbali hot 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 za mastaa ndani na nje ya nchi, basi uingie tu kwenye sehemu ya YouTube kisha andika neno Global TV. Baada ya hapo utaona neno subscribe, bofya pale alama ya kengele, kisha uwe mwanafamilia wa Global TV. Naitwa Catherine Kahabi, you can call me CK, nikiwa na
Given Mashishanga, stay watch Global TV.
Cheers.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.